Nyumba, you are dying of depression. You have to speak it out. So sijui utanisaidiaje. As a young girl, I'm dying of depression.
Na mzee wako ako wapi, baba ya mtoto?
No, baba mtoto, I got
Someone will come through for you. Usi give up, keep on praying. God will open the door for you. Maybe yeah, na sometimes what you go through is God who plans, but don't allow depression to kill you. Usijiruhusu end up into depression. Usijiruhusu ukufe kwa sababu ya kitu yenye maybe siku moja itajipa. Yeah, don't give up na life. Na usifikirie kufanya kitu mbaya. God, your daughter needs you more than we need you. Sawa. So ulikuwa unataka aje?
You are my last option.
Nataka nisaidie na fee ama uweke kwenye mtandao hata usaidie.
Whichever way yenye utaamua.
So mimi sina pesa. Na watu ni wengi wako na shida ya school fees. So unatakaje? Hebu nieleze wewe unatakaje?
Mimi kwanza nilikuwa nataka, of course, ukienda kwa msaidizi huwezi sema unataka pesa, because the problem here is mtoto hayuko shule, ako form 2, hayuko shule, alifukuzwa Nanyuki, huko Nanyuki. Sina hata hiyo 1,000 ya kumtumia kuja hapa. Mimi mwenyewe nyumba imefungwa, sina hata biashara. So just looking the option, naweza saidikaje? You know you have to speak it out. Ukiketi kwa nyumba, you are dying of depression. You have to speak it out. So sijui utanisaidiaje.
Kwa sababu hela nayo sina mimi. Unless unataka nikuweke kwenye mtandao wa Kenya wenyewe wakuje through for you, kwa sababu mimi mwenyewe sina hiyo uwezo.
It's okay, it's okay, it's okay. Whichever way, hata kama ni wa Mkenya, anikamie tu through. At least I look the way forward. As a young girl, I'm dying of depression.
Na mzee wako ako wapi, baba ya mtoto?
No, baba mtoto, I got pregnant when 2010, back then 2010, that's when I did my form 4. That's I got pregnant. Na sasa mtoto nimekuwa nikimsukuma nasukuma naye mpaka akasoma, sasa amefika form 2. Sasa hizi niko jobless. At the moment niko jobless.
Na umesomea nini?
Mimi nimesoma tu mpaka form 4, then I was doing food and beverages, but sikumaliza.
So ulikuwa unafanya kazi gani hiyo yenyewe umesema una kazi?
Kazi kibarua tu. Me, I was doing kibarua. Kibarua, like kibarua you cannot say umeajiriwa, like it's a certain mshahara, hujaajiriwa mahali. Ni ile unafanya, like ukipata sawa, usipopata sawa.
So umesema mimi ndio last option.
You my last option, believe me not. Nimetoka kwa nyumba, the first thing I prayed, I said I'm going to look for Geoffrey Mosiria because I've been on mtandao, I'm seeing the way you are helping the street boys. So I said, you're my last option, God, just your will be done. Mimi hata sikujua nitaweza ruhusiwa kuketi kwa ofisi niwe naongea na wewe. I knew like there's a lot of protocols, huwezi muona, and I said you are my last option. Hata nikitoka kwa nyumba, I prayed and just say, God, let your will be done.
So mtoto anadaiwa kwani pesa ngapi hiyo yenyewe una?
20,000.
20,000. Na umeraise ngapi?
So far nishalipa 3,500. That's what I've raised.
So una na shule amerudi ama?
Ako huko na hata fare ya kumrudisha huku sina. Ako huko, so aliniambia kuna rafiki yake pia alikuwa amefukuzwa, ako na huyo mama rafiki mama huyo. So I talked to principal. I told principal mimi hata sina fare. Akaniambia, do you know what?
But huwezi request principal aruhusu mtoto aendelee kukaa shule alafu wewe ukiendelea kujipanga.
I have really requested you can have my
Unaweza nisaidia namba yake nipigie? Principal? Shule gani?
Wainaina, Madam Wainaina, Munyaka Girls.
The person you have called is not reachable. We will not.
Munyaka Girls anaitwa Madam Wainaina.
So ile unahitaji tu ni mtu akusaidie tu school fees mtoto arudi. Shule inaitwa gani?
Munyaka Girls.
Mnyaka Girls.
Yes.
Iko wapi hiyo?
Nanyuki.
Nanyuki. Mnyaka Girls. Ako form?
Form 2.
Me what I'll do is just, as I told you, you want the platform. So kwa wale ambao mtatizama hii kesi ya huyu mama, naomba msaidie. Aweze kuraise hiyo school fees mtoto arudi shule, na kama unaweza mpatia opportunity ya kazi pia kwenye kampuni yako ama institution yako, then the better. Namba yako ya simu yenye watu watakupata nayo
0714
0714
42
42
0714 0714 42 0714.
071442. 0714 again.
Yes.
Ndio 0714 420 714.
714. Yes.
That's your number yenye watu wanaweza kupata nao. So me, I'll give you the platform. Kenyans wataona kilio chako because you are a single mom, you say you depend on vibarua and you really want the child to go to school. I'll just give you that platform and I know someone will come through for you. Sasa yeah, itajipa, usi give up.
Thank you.
Sababu umesema mimi ndio ilikuwa last option. The only thing I'll give you is my platform because I don't have money mom.
I trust in God.
I'm also struggling trying to help where I can. Mahali siwezi, Wakenya wana chip in wanasaidia. Sasa okay, wacha nitakuwekea hiyo. We hope for the best.
Thank you.
Sasa mtumie hiyo punch ama ulikuwa unataka akuje huko?
No, akuja ukafanya nini? Even if akuja saizi aone situation yangu, I don't want her to get into my situation now. I want to yes.
So akae tu hapo, maintain hapo. Sawa. We hope someone will come through.
Aketi tu hapo mpaka apate school fees.
Tafadhali kama mnatizama huyu mama amekuja kulia kwangu. I don't know what brought her, but she said that I'm a last option. Mtumie ile kidogo uko nayo, hata kama ni 500, hata kama ni 100, inaweza mchenjia asaidie mtoto arudi shule. Ifika hata 10,000 aweze kulipia mtoto ama 20,000 yote. Na kama ni Old Girls Association ya hiyo shule inaitwaje?
Nyaka Girls.
Nyaka Munyaka Girls, please mnaweza come through msaidie mama ili huyu mtoto asitoke shule.
Munyaka.
Yeah.